Guys, welcome to my YouTube channel. Mko aje? Hope you guys are doing good. So, mimi I am house hunting. Kwa nini hii kamera ina hang hivyo? Mnichangie ninunue a new phone. Nataka kuchukua simu ya loan. Is that bad? Is that bad? Anyways, as mnaona leo siko na JJ. But I am house hunting. Natafuta tu ka single room kadogo that nitahamia nikishika pesa ya kuhama. Kenye nimebaki nayo sasa ni 6000. Yeah, if somebody wants to support, you can support. But first, cha kwanza nitafute kanyumba. Okay, come with me. So hapa naona siwezi ishi juu ya JJ. Anaweza angukia hapa. So that's a no. That's a very big no, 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 no. Angalieni venye kunakaa. No, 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 no. Tuendelee tu kutafuta. So I'm trying to record hivi kwa barabara because I'm trying to get over my social anxiety. Yes, and one thing I'd like to tell you guys ni muache kusema mambo na Mnati, Mnati, Mnati. Please, mnaniharibia cause first thing first, Mnati yeye alihama akaenda Dandora. Akitaka kuchukua mtoto, anamchukua on Saturdays and Sundays, anampeleka Dandora, wanakaa naye Dandora. He has a girlfriend and I'm not ready to date yet, but inshallah very soon, or maybe let's say time will tell, okay? So yeah, Mnati akichukua mtoto anaenda naye Dandora, anashinda huko na mtoto, and mimi I stay here around Njiru. So please mwache kuweka hizo vitu hapo nje. And Nati, people are saying that you're posting videos, so pia hiyo uache, ataka ni video ya kitambo, just stop. Hii hairstyle nimekuwa nayo for like 3 months now, so mwache kusema ati hairstyle ni mpya, hairstyle ni mpya. Hii hairstyle nimekuwa nayo for like 3 months now. Yeah, and that's all. And if anybody needs mtu kumsaidia kumonetize their YouTube channel or their Facebook page, make sure uniambie. Facebook, YouTube inalipa as long as WhatsApp. Just tell me na nitakusaidia kumonetize. Unanilipa tu 2500 per week for helping you and also advertising your YouTube channel. Okay? Aya, tuendelee. So hapa kuna vacant lakini hapana, hiyo jua itanichoma. And another thing I'd like to add kwa wale watu wenye walikuwa nasema that they want to support me with my business, kuna msichana alipiga and she used my time, akafanya hadi niende hadi town kuchukua wig nirudi tena, and akasema that atanunua wig and she told me that niende. So mi niliendea because nilikuwa nataka kumaanisha like I have the wig, right? So mdem akaamua kunighost. Kughost, nampigia normal call. Nilimpigia first on WhatsApp. Nikampigia normal call, akapea sijui ni mamake ashike simu. Aisee, ungekuwa karibu na mimi ningekupiga mangumi. Mi wala sasa sitaki ujinga. Mi ningekupiga mangumi zingine na ndatrace hiyo namba yako. Wacha vile unasema uko Nanyuki. Ndatrace hiyo namba yako hadi Nanyuki na ni tuendelee ku house hunt.
Honestly, I was really excited of house hunting because yo, kuishi na mzazi sio rahisi. Let me tell you, it messes with your mental health, and right now I don't want anything to mess with my mental health. I am so fucking stressed. I have been stressed for a very long time now. Na mtu kuniletea madharau just because I'm living in the house rent free. Oh my God, didn't I used to be your daughter or something? Anyways, I don't say anything. Mimi what I do is I get out. Kasa I live with my friend, guys. Yeah, mi naishi na rafiki yangu, so I don't live with my mom. Like nakaanga na yeye, akinibo naenda kwa rafiki yangu. Madharau zingine siwezi chukua. My son is also going through it in that house, so I just can't keep on staying there. I feel for my son, and kama ni mimi ni sawa, but ikifikia pande na mtoto wangu, no, hiyo siwezi kubali hata kidogo.
Iko wapi? Kiateka ni ama nipige hiyo namba? Ni kadogo. Si ndogo sana. Sawa, dirisha iko sawa, but the ventilation itakuwa shida.
Sasa kuna vacant. Ah, hiyo vacant ni how much?
3K.
3K
Yeah, deposit.
Na deposit.
Mm.
Oh, sawa basi, asante.
Karibu.
Na deposit sio sita. Guys, ati 3000 na deposit ama mimi nimesikia? Nyinyi mmesikia kenye mimi nimesikia? 3K na deposit. Wa? Yaani mimi unajua nilikuwa naishi Ngidi na nyumba zilikuwa hadi 600. Na huku kuna lipa deposit. Hizo nyumba zilikuwa kubwa. Aki. Na aki siwapimi, nyumba ilikuwa 600. Guy. Guy. Ah. Lakini sawa, let us continue searching. Huku mimi sijui ni wapi nyumba ni 3K na deposit. Mimi budget yangu ni 3K bila deposit, okay? Because I still have to like take things from Kamulu and Nati has like a few of my things which I need to take from Dandora. So hiyo fare ni mingi. Tuendelee tu lakini mimi nilikuwa naogopa hizi vitu kitambo, yo. Hata sasa bado naogopa, hadi mbuzi. So imebidi niende hii street ingine. Inakaa fine, lakini hapa naogopa jeje akiingia naweza anguka pale ndani na pale ndani panakaa pako deep. So I'm thinking twice. But sasa ataingiaje pale ndani? Anaingia pale ndani nikifanya. Unaona? So let us keep searching. So nimepata ingine, acha nionyeshe.
So hapa kulikuwa na music mob, ikabidi niweke voice over, but pia nilikuwa naongea na nyinyi nikidhani hamtaweza kusikia, but hiyo music ilikuwa loud, so I don't want any copyrights, right? So hii nyumba ilikuwa kubwa pia ilikuwa sawa. OMG, nilisahau kurecord nini horizontal, sorry. Hii nyumba ilikuwa sawa, as you can see. Yes, that is the house. But guess how much the house is? The house was 4000 ati na bila kulipia stima. I'm like 4K, nimetoka kwa nyumba ya 3K na deposit. I was hoping for like a 3K flat. Ni sawa tu.
So acha kwanza ninunue tu ice. Jua venye nasikia walai. Hiyo nyumba ni 4000. 4000, imagine. So guys, nimeona hapa ni pazuri mostly juu ya swimming. Tunaweza enda pale tu na jeje kuswim. Nimepata vacant pale, so nitahamia pale. Just kidding. But nilikuwa nataka kuonyesha vile huku kunakaa. Our swim. Oh, brings back memories. Reminds me of Mbogi ya Choche. Nimepata ingine. Wow. Nimepata ingine, so acha tuulizie bei. Oh my God. So guys, nimekosa. Hebu. Sorry, I've licked you guys. Nimekosa. I got to continue looking for it because I really need to move out of my mom's house haraka sana. So nimepata kingine hapa. So niwaonyeshe. So exhausted. Hivi ndio inakaa. Iko sawa, acha tusikie bei. So hizo ndo miguu zangu guys. Whew. Let me finish the video now. Bye. So all I can say is bye, and make sure you like, subscribe, comment and share. Don't forget to support me. Pesa yangu ije ya kuhama. I am so exhausted, guy. Kutafuta nyumba si rahisi. Be tuned for part 2.